Basi nikukaribishe kutoka katika pande zote za Afrika Mashariki, yani Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Niwakaribishe wote kabisa katika kazi hii ambayo tunaendelea nayo muda huu. Tuliweza kuishia hapa ambapo mshikaji alikuja kumlalamikia mama yake na mama yake akamwambia kama una uhakika. Kelly naye akasema nina uhakika mama, ameniibia saa yangu, mimi na uhakika. Dada yake naye akamwambia kama kweli una uhakika tunaenda. Dada yake anaitwa Salini, ndipo naye pia akamwambia itabidi ulipie kama ikitokea sio kweli. Mshikaji tu akaangalia na kutabasamu, yani kama vile anajua kinachoendelea, akamwambia mimi nina uhakika na kitu ambacho nachokiongea, naombeni mnielewe. Yaani ninachokisema mimi na uhakika nacho, yule jamaa ameniibia saa yangu. Kama vipi dada, twende. Basi bwana, safari ikaanza kuelekea kwa mshikaji ambaye ni Jay ili waweze kumkamata. Mshikaji akamwambia mama, ngoja uone ninachoenda kukifanya huku. Bwana, hapa upande wa pili tunamwona Jay pamoja na Judith walikuwa wamekaa, lakini mshikaji baada ya kuwa amefika akamvamia, akaanza kumpiga na dada yake Celine akawa anamvuta. Basi bwana, dada yake Celine ikabidi aweze kumvutia pembeni mshikaji, na mshikaji bwana alikuwa amejifanya kwamba ana hasira kishenzi, lakini dada yake Celine akamsurprise akamwambia tulia, haya saa yako hii hapo ulikuwa unakuja kutafuta hapa. Akashangaa akasema sasa dada, inawezekanaje saa hii ukawa nayo wewe tena hapa? Akamwambia sasa ndio hii hapo ulikuwa unatafuta, haya hii hapa chukua, ndio hii ulikuwa unataka, si ndio? Si ndio hii sasa? Akamwambia ndio sister, ndio hii. Sasa inakuwaje unayo wewe? Akamwambia yes, ulisema kwamba unayo amechukua, ni huyu ndio ambaye amechukua saa yangu bwana. Sasa wewe unakuwa nayo hiyo saa yangu kivipi? Akamwambia sasa sikiliza nikwambie, hii saa alinipa mimi wakati tunakuja namrudisha hapa nyumbani. Sasa bibi Celine anaturudisha kwenye kumbukumbu, ni kwamba sasa baada ya kwele party imeweza kuisha, bibi sasa aliweza kumrudisha Jay nyumbani, lakini wakati wako njiani mshikaji alihisi katika mfuko wa sweta ambalo aliovaa ni kwamba kuna saa. Kumbuka hizi nguo pia ambazo amekuja nazo hapa mshikaji, ambazo amezivaa muda huu ni nguo ambazo amepewa kule nyumbani. Kwa akajiuliza, hii saa jamani, wakati unanipa sikuweza kuiona, lakini nashangaa sasa hivi naiona katika sweta hili. Akamwambia lakini mimi sijajua ni nani ambaye ameweza kuiweka humu kwenye hili sweta langu, lakini nashangaa nimeiona hapa na sijajua. Celine akamwambia lakini hii saa inafanana kama na mdogo wangu. Kwa hivyo ndivyo mchongo ulivyoweza kutokea. Lakini Celine bwana ni anakumbuka kwamba mshikaji wakati anataka kuondoka nyumbani baada ya party, mdogo wake alijifanya kama vile amekuja kuomba msamaha na kumkumbatia mshikaji, lakini kumbe ndipo alipokuwa amemwekea hiyo saa. Na huo mchongo Celine aliweza kuona tu akavunga kimtindo. Na hapa kwenye gari akamwambia tulia tu, kaa kimya, mimi nitajua namna gani ya kuweza kudili na hili jambo, kwa sababu mimi ninajua mdogo wangu akili yake ikoje. Hii saa mimi nilimuona wakati anakuwekea kwenye sweta, kwa hiyo usio na wasiwasi. Mshikaji akasema basi sawa, hamna shida, itabidi na mimi pia nivunge. Kwa hivyo ndivyo namna ilivyoweza kutokea. Na hapa sasa mshikaji ni kwamba tayari ameweza kuumbuka, hana neno la kuongea, yani uso umemshuka shuu mweupe. Dada yake akamwambia chukua saa yako, si ndio hii hapa ulikuwa unatafuta? Si ndio hii? Akamwambia yani sister, ina maana ndio yani wewe, yani kati yangu mimi, yani sister, si unajua ndio vile unanikataa. Akamwambia sio kwamba nakukataa, tabia zako ni mbovu, unawezaje kumsingizia mtu jambo kama hili? Ondoka kwanza hapa. Mshikaji bwana akawa anatazama kwa hasira, yani sister akamwambia tena sikiliza, ngoja tufike nyumbani. Akamwambia hata kama tukifika nyumbani utanifanya nini? Yani mimi na huyu bwege hapa unani, yani sister, unajua yani kwa mshikaji ndio hivyo kabisa, aondoke kwa aibu. Lakini Celine baada hapo akamwambia samahani jamani, ni mdogo wangu ana akili za kitoto sana, lakini pia bado hawezi kujielewa. Sasa bwana, baada ya kuwa amerudi nyumbani, huyu Mrs. Olivia ambaye ni mama yao akawa tayari ameshaweza kupata hiyo kesi ya kwamba mwanae ameweza kufanya na dada yake ambaye ni Celine akaendelea kusema mama, yani huwezi amini kitu ambacho amemfanyia mwenzie, yani amemfanyia makusudi kabisa. Kofi bwana, wewe jamaa alipigwa bonge la kofi, yani hilo kofi inaitwaga mwana ukome. Dada yake akamzomea hilo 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 hilo, wewe ushakuzomewa wewe bwana. Kelly akabakia katika hali tu ya aibu. Mama yake akaendelea kumwambia hivi una akili gani? Hivi utakuja kukua lini? Akili zako zitakuja kufunguka lini? Unamfanyia hayo mambo yote yule kijana ili weje? Akamwambia yani mama unanipiga mimi kofi kisa yule jamaa, yani mimi unanipiga kofi mama, yani mama unanipiga kofi kisa yule jamaa, yani mama kweli, yani kweli, yani kati ya. Akamwambia tena kaa kimya, tena kaa kimya, unaongea nini? Ina maana kwa kuwa ni mwanangu ndio ufanye mambo ya kipumbavu? Sitamani wala sitaki kukuona ukifanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama bwana naye pia amemwakia kishenzi, akamwambia mama muongezee tena lingine. Mama bwana akabidi tuweze kupumzika, kwa maana mtoto huyu wa mwisho anamchachafya akili yake. Sasa baada ya kuwa mshikaji hapa kabaki bwana na mwenzie ambaye ni Judith, walikuwa katika hali ya mawazo sana, hasa mwamba ambaye ni Jay. Judith alimwambia lakini inabidi tu tuweze kuvumilia kwa sababu tunamjua mdogo wake hana akili yule. Mshikaji akasema sawa, mimi naelewa, lakini sasa yule mdogo wake kazidi na anayoyafanya kikweli nimeachoka. Lakini mshikaji bwana, yote kwa yote sasa atafanyaje? Ndio hivyo, ni kwamba wamezaminiwa na dada yake ambaye ni Celine, na wale pale ni ndugu. Sasa atafanyaje? Ni kwamba hata kama anadharaulika sasa hana jambo la kufanya. Sasa hapa ni siku nyingine, bibi ambaye ni Celine Kumuomba msamaha zaidi, lakini pia alimletea zawadi ambazo mshikaji alimwambia nashukuru sana kwa hizi zawadi ambazo umeweza kuniletea, lakini zaidi ya yote tu sijui nikwambie neno gani ambalo linaweza likakufaa zaidi, lakini kiukweli mimi nime appreciate sana kitu ambacho unachofanya kwa ajili yangu. Bibi Celine akamwambia lakini usiwaze sana, kitu cha kawaida tu, lakini ninachoomba tu basi uwe na afya njema kwa kweli, kwa sababu unafahamu tena mambo ni mengi sana mtaani. Akamwambia ya okay. Sasa hapa bwana ni siku nyingine tunamwona mkali ambaye alikuwa ni Jay pamoja na bibi ambaye ni Judith. Kuna gari ambayo ilikuja ikapaki hapa mbele yao, walikuwa katika matembezi yale ya jioni jioni saa moja saa moja, na hiyo gari ilipofika kuna wanaume walikuja kushuka hapa na kuweza kumkamata mkali ambaye ni Jay na kumshushia kipigo kizito sana, na baada ya hapo wakamtishia ubibie. Lakini ukiangalia muonekano wa udogo ni yule yule ambaye si mwingine ni Kelly, alikuja na marafiki zake na gari hii hapo, akaweza kumkamata mshikaji na akamwambia tunaoikaa mbali. Yani Judith akaendelea kufukuzwa mbali na hii gari, na baada ya hapo akawa ameingia kwenye gari na mkali wakaweza kuondoka. Hatujajua anampeleka wapi, yani bwana Jay wamembeba wanampeleka wapi, mimi sijajua. Kwa hiyo wamemwacha hapa Judith, na Judith hakuweza kujua ni kitu gani ambacho anaweza kufanya, alikuwa analia tu akimlilia mkali ambaye ni Jay. Ilibidi aweze kurudi sasa ajue atafanyaje, yani aelewe amechanganyikiwa yani. Sasa bwana, baada ya hapo igari bwana tunaiona ilienda ilienda ilienda, lakini kwa umbali kadhaa wakawa wamefika hapa na kusimama na kumshusha mshikaji ambaye ni Jay na kuweza kumtupa nje hapo, na sijajua lengo lao lilikuwa ni nini. Basi bwana wakawa wameweza kumshusha hapo nje ya gari, na baada ya kuwa wamemshusha sasa ikabidi waweze kumlaza hapo, na baada ya kuwa wamemlaza pembezoni mwa barabara wakawa wamerudi katika magari yao ili waweze kuondoka. Basi bwana mshikaji bwana akawa ameachwa hapo nje na Kelly pamoja na marafiki zake wakawa wameondoka. Lakini sasa kinachokuja kutokea ni kwamba upande wa pili huku bibi ambaye alikuwa ni Selina alikuwa anajaribu sana kupiga simu ya mshikaji ambaye ni Jay, na alikuwa na wasiwasi sana, moyo wake ulikuwa na hofu, sijajua ni shida ni nini, lakini alikuwa anajisikia vibaya sana, na alikuwa anapiga simu ambazo zilikuwa zipokelewe, lakini ghafla anamwona mdogo wake akiwa ametoka na mida ambayo sio mizuri sana. Akamuuliza vipi, ulikuwa wapi? Akamwambia kwani sasa kila sehemu mimi nakoenda unatakiwa ujue? Dada yake tu akamwangalia akamwambia, dada, hebu nipishe kwanza, kila siku unanichomea tu kwa mama. Basi bwana Selini akaendelea kupiga simu lakini hazikuwa zikijibiwa. Lakini bwana baada ya muda kidogo Selini akasikia mtu anagonga mlango huko kwa nje na kujua kwamba ni nani. Baada ya kuwa ametoka nje bwana akamkuta bibi ambaye ni Judith, na Judith alikuwa anamkata jicho tu. Selini akamuuliza kwani kuna shida gani, napiga simu yake haipokelewi. Judith bwana akamwangalia tu usoni na kilichotokea akamwambia, nikuulize wewe ndio unajua mdogo wako amekuja amemchukua yeye pamoja na marafiki zake, wamempiga, wamemchukua, wamempeleka. Akamwambia wewe unasemaje? Mbona mimi mwenyewe unachongea sikuelewi? Si mdogo wangu yuko ndani bwana, usinichanganye. Mdogo wangu yuko ndani, wewe unasemaje kwamba amemchukua na sasa hivi ndio ameingia ndani? Akamwambia wewe ninachokwambia. Akamwambia sasa sikiliza, ngoja kwanza niende kwa mdogo wangu nikaongee naye, maana unachoniambia hata sijaelewa. Baada ya kuingia ndani bwana akumuuliza nini, alianza kwanza kumshushia kipigo, akamwambia sasa niambie yuko wapi? Akamwambia nani huyu ambaye unaniuliza mimi, mbona sikuelewi? Akamwambia usijifanye usielewi, yani unajifanya kama unielewi, nimekwambia yuko wapi ule mchukua Jay yuko wapi? Akamwambia mimi sijui chochote kuhusu Jay, mimi sijui chochote, mimi nimetoka toka marafiki zangu saizi wala sijamchukua Jay. Akamwambia hivi una akili timamu? Unanifanya mimi chizi eh? Unanifanya mimi chizi? Akamwambia mimi sio kama nakufanya chizi dada, mimi sijamchukua Jay wala sijui yuko wapi. Akamwambia sasa sikiliza, kama kuna jambo lolote baya limemtokea mimi na wewe tutaona kinachokuja kutokea hapa. Yaani nitakunyoa hizo rasta zako kwa kutumia meno yangu, unanisikia vizuri? Yaani ole wako, utakuja kunielewa vizuri na utanijua vizuri. Sasa ni kwamba Kelly amekataa na amekana kesi hii, na baada ya hapo ilibidi sasa Selini aweze kumtafuta mkali tangia usiku ule wa jana hadi hii asubuhi, ni kwamba alikuwa bado hajaweza kumpata, lakini bahati nzuri alimpata rafiki yake ambaye ni amesomea IT na akamwambia kuna namba ya simu ambayo naomba uweze kuitafuta, naomba uihaki ili tujue iko wapi. Basi akawa ameweza kumpa msaada, na baada ya hapo akawa amemuelekeza kwamba ni wapi ambapo simu ya Jay inapoweza kuonekana kwamba iko wapi. Basi akawa amekata simu na kumwambia jamani, tayari tushaweza kupata iko wapi. Akamwambia umejuaje? Akamwambia tayari jamani, maendeleo ya sayansi hayo, tushaweza kujua kwamba mtu yuko wapi ambaye tunayemtafuta. Basi wakawa wameweza kuchukua usafiri ili waweze kwenda, kwa sababu tayari simu imeweza kuonyesha location. Bwana yeye akawa ameweza kumuona mshikaji alikuwa pembezoni mwa barabara hapo. Kumbuka simu alikuwa nayo kwenye mfuko wake wa suruali. Basi wakawa wameweza kumnyanyua na kuweza kumpeleka katika gari, kwa sababu mshikaji alikuwa bado hajaweza kurudiwa na fahamu zake. Hatujajua ni kitu gani ambacho walichoweza kumfanyia usiku ule. Sasa baada ya hapo ni kwamba mshikaji akawa amelazwa na fahamu zilikuwa bado hazijaweza kumrejea. Bibi ambaye hapa ni Judith alikuwa amekasirika, amenuna vibaya, yani ni amenuna atamani hata kumtafuna mtu. Akawa anamtazama mshikaji kwa hasira, lakini bwana upande wa pili alikuwa bibi ambaye ni Selini, na Selini pia alikuwa amekasirika, akabidi amwambie kwamba ngoja kwanza nirudi nyumbani, kuna jambo nataka nani nikafanye. Baada ya kufika nyumbani bwana, kesi ikabidi iweze kusomwa. Mama akamwambia umefanya tena, si ndio? Mama usimuulize, ni yeye, kwani kuna mwingine? Akasubiri, hebu ngoja kwanza, hivi unanifanyia mama yako kitu kama hiki? Hivi unanifikiriaje? Hivi unataka mimi nife ndio furahi? Akamwambia mama, kiukweli mimi bwana mimi sijafanya. Akamtia kofi, yani aiseni mwendo wa makofi humu ndani ya hii nyumba. Akamwambia tena wewe mtoto, Ujue sikuelewi kitu ambacho unachokifanya. Hivi unawaza nini wewe mtoto? Kila kitu nimekupa, kila kitu kwenye nyumba mimi unachohitaji nakupa. Hivi unataka nini tena? Unataka nini mpaka unaenda kumfanyia kijana wa watu ambaye ana maisha magumu namna ile? Unaendaje nini? Unataka kitu gani? Au nikupeleke selo? Ikabidi tu mshikaji aweze kuondoka hapo, maana mama tayari alikuwa anawaza akumpeleka selo akakaa hata siku mbili tatu. Mshikaji bwana akawa ameondoka. Basi bwana tunamwona mkali ambaye ni Jay alikuwa tayari ameshaweza kupata fahamu zake na alikuwa anajaribu kupiga story na Judith. Basi bibi ambaye ni Celine akameweza kuingia, lakini pia mama naye alikuwa amekuja kuweza kumjulia hali kijana huyu ambaye ni Jay. Na baada ya kuwa amefika alimwangalia akamwambia, jamani kijana wangu pole sana kwa kweli. Akamwambia mama nashukuru. Basi mama ikabidi aweze kuchukua kiti hapo aweze kukaa na aweze kupiga story mbili tatu. Lakini upande wa pili Judith bwana alikuwa amenuna kinoma. Akamwambia kikweli naomba unisamee sana, umsamee sana kijana wangu. Kikweli ni mtoto ambaye kikweli ananisumbua, yani akili zake sijui zinawaza nini, naomba tu msamee. Ila Judith alikuwa amenuna kinoma noma, yani hataki hata kuelewa. Akamwambia kiukweli naomba tu msamee, yani ninaamini tunavyoendelea taratibu anaweza akatuelewa. Lakini mkali naye pia alikuwa tunasikiliza. Lakini upande wa pili Judith ndo akajibu akasema hili jambo limezidi sasa, yani limezidi lilipofikia, kiukweli mwenyewe sitaki kuendelea nalo. Mkali ambaye ni Jay akamwambia Judith, naomba ukae kimya, hili jambo naomba usiliingilie, tutalimaliza, tutaelewana tu vizuri, na ninaomba tu tuweze kumsamehe huyu kijana kwa sababu ni akili zake za kitoto. Mama akasema ndiyo, yani naomba jamani, naombeni mumsamehe, kiukweli kijana wangu amekuwa ni msumbufu sana, lakini pia ni mtu ambaye bado hajaelewa nini maana ya maisha, kwa naomba tu mumsamehe. Lakini pia Celine naye pia akasema kiukweli naomba basi iwe hivyo. Basi jamaa baada ya kuwa amepata nafuu akawa amepelekwa nyumbani kwa kina Celine ili aweze kupewa huduma zile ndogo ndogo. Lakini leo Celine bwana akawa anamlisha chakula mshikaji kama vile akawa hataki vile, yani alishwe chakula na Celine bwana. Sasa Celine akawa anamuuliza vipi sasa mbona hutaki kula? Jamaa akamwambia hapana, yani siwezi tu kwa kweli, naomba tu niweke hapo chakula nitakula mimi mwenyewe, yani sihitaji kuweza kulisha. Celine akawa anamtazama jicho fulani hivi, si unajua jamaa mshikaji bwana ikabidi tu aweze kukubali kuweza kulishwa na bibie. Lakini ghafla mlango unafunguliwa na anaingia bibie ambaye ni Judith. Judith baada tu kuwa amefika na kuona hiki kitendo bwana, hakuongea neno lolote lile, yani ni alifunga mlango mba na kuweza kuondoka. Sasa hizi dalili wewe unavyoziona ni dalili za nini bwana? Dalili za typhoid, malaria au tetekuwanga? Mimi sielewi jamani. Basi bibi ambaye ni Celine ikabidi tu aweze kuondoka hapo na kumfuata bibi ambaye ni Judith na kuweza kuongea naye. Judith alikuwa anamtazama tu akamwambia kuna kitu ambacho mimi nahisi, naomba tuweze kuweka wazi. Akamwambia kitu gani? Wala mimi hakuna kitu chochote kile ambacho kinachoendelea. Akamwambia yani hamna chochote, yani hamna chochote kile ambacho mimi kinachoendelea, na zaidi ya yote tu sisi ni marafiki, wala hatuna shida yoyote. Kwa hiyo ni hivyo tu, wala hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo usifikirie jambo lolote ambalo ni zaidi ya hilo. Akamwambia mimi naelewa, mimi ni mwanamke kama wewe, ninajua kabisa una hisia za mapenzi kwa Jay, japokuwa umeishi naye muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vizuri kama utaenda kuongea naye uweze kujua naye pia msimamo wake umekaa. Basi bwana, bibi ambaye ni Judith ikabidi aweze kuingia ndani, na baada ya kuwa ameingia ndani bwana, yani sio poa, ikabidi aweze kumfuata hapo Mwamba, na Mwamba akamwambia vipi, umeweza kurudi tena, karibu ndani. Bibi ambaye ni Judith alikuwa ongee sana, akamwambia anahitaji tuweze kuongea, akamwambia tuongee basi, sawa, unaweza kukaribia tu hapo kakaa. Bibi ambaye ni Judith basi akabidi aweze kukaa hapo, ikabidi aweze kumsikiliza sasa mshikaji kwamba Judith anataka kuongea kitu gani. Judith akamwambia nimekuwa nikikuangalia sana, uko karibu sana na bibi ambaye ni Celine. Akamwambia hapana, ni kawaida tu, tuko karibu lakini hamna shida yote. Akamwambia hamna shida yote, mimi ninahisi wewe unampenda sana Celine. Akamwambia hapana, kawaida tu, hamna kitu chochote kile ambacho kinachoendelea, sisi ni marafiki tu kama unavyoweza kufahamu, wala hakuna kitu chochote kile. Bibi akabidi tu ainame akamwambia usinidanganye, wewe unampenda. Unampenda. Mshikaji bwana ikabidi tu aweze kumeza mate, kwa sababu bibi ambaye alikuwa ni Judith alikuwa na kazi, akamwambia mimi ninaelewa unampenda sana, unampenda sana Celine. Mshikaji tu ikabidi aweze kukubaliana na yote, akabidi tu aweze kutubu, akamwambia ni kweli mimi nampenda, nampenda Celine na ninatamani niweze kuwa naye. Lakini bibi ambaye sasa ni Judith akamuuliza sawa sawa, kama unasema unampenda, sasa vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu mimi? Kama unasema unampenda, vipi kuhusu mimi? Akamwambia wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, tumekuwa pamoja, tumeishi katika maisha ya umaskini pamoja mtaani, unafahamu hilo jambo. Tumeishi, yani mimi na wewe ni rafiki, yani ni zaidi ya ndugu, yani ni marafiki ambao kiukweli. Akamwambia hapana, yani huwezi kuniambia kitu kama hicho nikakuelewa. Sawa, tumekuwa pamoja mtaani, lakini mimi nakupenda, tafadhali usinifanyie kitu kama hicho. Bibi ambaye bwana ni Judith anakuja kuchelewa mara ya mwisho kabisa huko, anakuja kushtuka tayari tonge limeshaweza kunyang'anywa katika mdomo wake, na mshikaji anamwambia haiwezekani, mimi na wewe ni kama ndugu, ni marafiki, tumekuwa pamoja, naomba unielewe tafadhali, naomba unielewe. Lakini kama vipi Judith sijatoa hapa bongo jamani, au kama una namba zake za simu nipe basi niongee naye. Sasa wakati anaendelea kupiga story hapa mwanangu, bahati mbaya bwana, kumbe Celine alikuwa anasikiliza maongezi, alikuwa nyuma ya mlango hapo, na aliweza kufahamu kwamba mshikaji amekuwa akimpenda yeye tangia siku nyingi sana, na baada ya kuwa ameingia Ndani bwana alianza kumtazama mshikaji katika nyuso fulani hivi na kumuuliza, hivi umesema kitu gani? Mbona kama vile sijakusikia vizuri? Mshikaji bwana tulibidi aweze kukaa kimya kwa sababu yeye mwenyewe hakutegemea kuweza kufikisha ujumbe huu kwa bibi ambaye ni Celine katika mfumo kama huu. Basi bwana, siku ziliweza kupita na leo bwana tunamuona hapa mshikaji akiwa anaongea na mama hapa. Mama mshikaji akatika, ndio mama nakusikiliza, mama nakusikiliza. Akamwambia nafahamu kwamba wewe ni kijana ambaye ni mwaminifu sana na ninatamani basi uweze kuishi na binti yangu. Akamwambia ndio mama, mimi nakusikiliza vizuri, lakini kitu ambacho nilichokuwa naogopa tangia mwanzo. Ulikuwa unaogopa nini sasa? Ulikuwa unaogopa kitu gani kijana wangu? Usingeniambie tu kwamba unahitaji kuishi na mwanangu. Basi bwana, mama ni kwamba tayari ameweza kumkubali Jay awe mkwe wa hii familia, na zaidi ya yote ni kwamba ameweza kumpa ofa ya kwamba anaweza sasa akaingia pia katika kazi za mama, yani aweze kuingia katika ofisi ya mama aweze kufanya kazi kama wafanyakazi wengine. Lakini pia kwa wakati huo huo mmoja Judith naye pia ataweza kupata ofa ya kwenda kusoma, kwa maana Judith alikuwa bado anatamani kuweza kusoma lakini hakuweza kupata msaada kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Sasa bwana, ni kwamba mama tayari ameweza kumkubali na kumwambia kwamba hakuna shida yoyote kijana wangu, tuendelee kwa pamoja, tuishi katika uaminifu na upendo. Akamwambia mama, katika hilo hamna shida yoyote ile, na ninaamini kwa kweli tunaweza tukafanya mambo makubwa tukiwa pamoja. Mama akamwambia basi hamna shida, kama ni hivyo ni jambo jema. Mama basi ikabidi aweze kusimama na aweze kuondoka hapo chumbani, akamwambia basi uwe na wakati mwema. Basi bwana, siku zikawa zinaendelea kupita pita hapo, na leo bwana tunamuona hapa bibi ambaye ni Judith alikuja na akawa anaongea na Mwamba. Mwamba alimwambia vipi, unaendeleaje? Judith akamwambia niko vizuri tu, wala sina shida yoyote ile. Lakini mkali katika vitu ambavyo leo alihitaji kumwambia kwamba Judith, naomba unielewe kitu kimoja ambacho nataka tuweze kuongea. Ni kwamba mama ameweza kutupa ofa ya kwenda wewe kusoma, kwa hiyo ninatamani uende ukasome. Judith akawa anashangaa akamwambia, lakini ninahitaji uweze kufahamu kwamba ninatamani usome sana na ninakuomba. Judith basi akawa tu anaitikia katika hali ya kibubububu. Mshikaji bwana akawa anaendelea kumuomba kwamba sahau pia swala la mahusiano baina yake yeye basi na mkali ambaye ni JJ. Akamwambia tafadhali, naomba usome, naomba urudi shule ukasome ili maisha yako yaweze kuwa imara na ukajijenge ukawe imara. Judith basi akawa anatabasamu tu, lakini moyoni mwake kumbuka ni kwamba anampenda sana Mwamba. Basi bwana, mambo ndio yakawa yanaenda hivyo, na siku bwana zikawa tayari zishaweza kusogea nyingi nyingi sana, na tayari bwana mahusiano ya hawa wawili hawa wapendanao yakawa yameweza kuchukua nafasi, na ahadi nyingi katika maisha yao zikawa zinaendelea na mahaba mazito kama unavyoweza kuona. Zaidi ya yote mimi niseme asante kwa kuwa pamoja nami katika kazi hii kali. Zaidi ya yote pia nikukumbushe kusubscribe pamoja na kucomment, yani kulike na kushare video hii kwa marafiki zako. Lakini pia zaidi ya hapo nikukaribishe katika kazi nyingine ambazo zilishaweza kutangulia na hizi ambazo zinazofuatia baada ya hii. Karibu sana, tuendelee kwa pamoja. Asante, asante sana, endelea kwa pamoja nami katika stori hizi nzuri za kutujenga katika ufahamu na maisha tulionayo. Zaidi ya yote ni kukuza kizazi kilicho imara katika East Africa na Afrika nzima na East Africa yote ambayo tuko nayo. Karibu sana, tuendelee kwa pamoja katika kazi hizi nzuri ambazo ziko hapa mezani. Nikukumbushe kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Asante sana.